Naomba niwahakikishie wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba taifa hili kuanzia leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 2023 halina chama cha upinzani,
Mzima nikianza kureact kwenye mambo ya kitoto kama hayo, na namwendekeza ama namnyanyua pasipo sababu. Mtu mzima mwenye akili zake timamu, mwenye nidhamu, mwenye busara, huwezi ukazungumza mambo kama hayo kubeza.
bali lina vyama vya watoa, na sisi kama chama tawala tutafanyia kazi taarifa zao, kwa sababu ni chachu ya ujenzi si tu wa demokrasia, wa maendeleo katika taifa letu. Nilimwona kaka yangu Mbowe akifanya ziara kanda ya Ziwa, na mimi kwa sababu nimezaliwa Mwanza, mimi naweza kuwa mwenezi wa aina yoyote ile. Ukiwa ni mcha Mungu, mnyenyekevu, mpenda haki, utaipata. Ukiwa ni mcheza rafu, kiburi, mkorofi, wa dharau, utaipata. Aina yoyote ile utakayochagua ninayo.
Mtu mzima nikianza kureact kwenye mambo ya kitoto kama hayo, nitakuwa namwendekeza ama namnyanyua pasipo sababu. Kwa hiyo mtu mzima mwenye akili zake timamu, mwenye nidhamu, mwenye busara, huwezi ukazungumza mambo kama hayo kubeza wanasiasa wenzio. Ni mapema mno kwa Makonda kutoa kauli kama hizo. Yeye kwanza atafute njia ya kujifanya halali mbele ya umma kabla ya kuanza kutoa kauli kama hizo. Tushasahau kauli za kijinga kama kitoto na kijinga kama hizo. Utawala wa mabavu, wa kubeza, wa majigambo, wa dharau, utawala tunaoanza kuusahau. Kama wao wenyewe wameona ndio njia ya kistaarabu ya kurejesha utawala wa namna hiyo, basi wafanye na wafanye hivyo, lakini kuanza kutoa kauli dhidi ya vitu vya kitoto kama hivyo siwezi kwa kweli. Hilo sio huruma wala tena yake kikatiba, hahitaji kutoa hiyo kauli. Kuna lugha ambayo wazungu wanasema the guilty are afraid, yani wenye hatia wana hofu. Yote hayo anayazungumza nini kama sio kuwa na hofu? Kwamba jeshi la polisi, kwamba CCM haitegemei jeshi la polisi. Nani amezungumza? Yeye mwenyewe anajibu mwenyewe, wanajua they are guilty, wanatambua kwamba wao wamekuwa wanatumia nguvu ya polisi na vyombo vingine vya dola kusuppress upinzani, ikiwemo nyinyi vyombo vya habari. Imekuwa compromise kusulubu opposition in Tanzania. Vyombo vyenu vyote vya habari vimecompromise, magazeti yamecompromise, television zimecompromise. Mkifikiri mnawahukumu kina Mbowe na wengineo, kumbe mnalihukumu taifa na nyinyi wenyewe. Sasa huyo hiyo ni statement za admission, ana admit kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinatumia vibaya jeshi la polisi kwa muda wa miaka mingi. Liko wazi, wala sio siri. It's an open